Anaonekana roho poa, unajua mimi najua kuangalia. Anaonekana roho poa, lakini hatujui ulimpata wapi, ilikuwaje kuwaje, experience ikoje.
Alinipata mimi.
Yeye ndo alikutafuta?
Eh, sasa alinipata mimi, yeye anaweza ongea hiyo part.
Mwambie tusalimie kidogo tu, apate hata upako wa Mungu. Karibu sana Bujubuju. Haki mnapendana, mimi nikipita naangalia mambo mmeshikana, yani anakukumbatia we mwenyewe unakuwa kama mtoto mdogo wa miaka 16. Nasema wa anyway.
Amewasalimia, amesema hi kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp? WhatsApp tena.
Hawezi kuja hapa.
Anaogopa watu?
Ni mshy sana, hawezi.
Mwambie tuko watu wachache. Hawana anaona. Anaona. Anaona.
Eh, ona.
Imeenda hadi 3.1.
Mwambie aje tu, hakuna shida. Ni muone tu. Tuwatakie baraka ya Valentine.
Wamenirogea, wamenirogea ndoa hapo, huo ndo watabakisha.
Viwanzi tu kidogo. Hawatakurogea huyu. Ukumbuke huyu kakupenda wewe, si wewe ambao ulimtafuta, alikutafuta yeye. Kwa hiyo ana mapenzi na wewe. Hawana power.
Haezi, hata dada haezi. Anakuja tu kwa peke yake, haezi.
Anyway, habari yako Shiki, long time, uko poa?
Niko poa, Boscan.
Kuna kipindi ambacho huwa mbali na chai, platform yangu huwa ni platform ya amani, tunapiganaga sometimes but nowadays huwa tupigani, tunapenda kucheka, kukutanisha watu mbalimbali, kusaidia ikiwa inawezekana. So nafikiri interview ya jana uliiona ya rafiki yako wa zamani anaitwa Hannahnbenta.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mnajua ni gharama ngapi zimetumika kutoa huu wimbo? Na wauliza, mnajua ni how much money we spend mpaka hii nyimbo inatoka? Eh? Wewe unakuja kuandika shida, leo ni siku ya mapenzi. Nitakublock sasa hivi. Kwani ngoja niweke account private sasa hivi, muda si mrefu. Naweka account private muda si mrefu. Kuja hapa. Mnaomboleza nini? Si vinembe mlimpatia wenyewe? Au na wewe pia si unataka wewe usilete mambo yako ya kuomboleza. Huyo Mrasha kinembe ulimpelekea mwenyewe. Sasa consequences zote utazibeba mwenyewe. Tamaa itawaponza. Sio kila mzungu unayemwona hapa mbele yako ni tajiri. Wengine ni masikini afu ni wagonjwa balaa. Sasa wewe ulichukua kipochi manyoa ukapeleka. Sasa leo hii unajuta. Unajuta kitu gani? Tutafika huko baadaye. Oh. Oh, yeah. Una bahati nimepata notification. Unajua hii simu ina matatizo hii. Sawa, guys, tapuru, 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 tapuru. Hey Zamu, how are you doing? Tapuru, tapuru, nimestopisha nyimbo kidogo ni mjibu huyu ambaye anapitia magumu. Alitombwa na Mrashia. Astaghfirullah. Alipeana utamu na Mrashia. So haki Mrashia. Watu 800, 800 people. Haki ukimwi si umesambazwa. Huku nje si ukimwi umesambazwa na Mrashia. Nigeria wameshajiua wawili. Kenya amejiua mmoja. Yaani mambo ni mengi. Love Cha, thank you my darling. Thank you so much. God bless you. Appreciate you for the gift.
Fanyeni haraka, tapuru tapuru tapuru, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Nataka kuweka akaunti yangu private. Natafuta namna ya kuiweka private account hapa. Sitaki watu wengi leo. Nahitaji watu wakubwa. Ejigo, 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 kwa sababu tutaongea vitu vingi. Na mtoe watoto hapa. Kama kuna mtoto ipo kwa hii live, samahani, weka simu mbali na watoto. Sitaki shida. Na before nianze, hemu mumpigie nani aje hapa. Anaitwa nani? Anaitwa nani ule? Anaitwa nani huyu? Shiki. Shiki. Anaitwa Shiki. Anaitwa Shiki. Nilisikia ananitafuta. Anakuja kumuomba samahani, anakuja kuomba samahani Hannabentta leo amalizane. Hivi ndivyo majirani tunavyofanya. Tukiingilia jambo tunahakikisha watu wanaelewana, wanamalizana. Life is too short. Na haya mambo utayakuta kwa platform nyingine isipokuwa ni hapa. Makofi kwetu tafadhali. Yeah. Makofi kwetu tafadhali. Makofi eh. Hii nyumba si nyumba ya chai peke yake. Ni nyumba ya chai, nyumba ya kucheka, nyumba ya kukutanisha watu, nyumba ya mapenzi. Yaani mambo yanakuwa ni mengi. Nataka ni block watu. Kuna mtu nataka ni block. Nilishawaambia nikiwa kwa live yangu sitaki kujua. Sitaki kujua kitu gani kinaendelea kwa live nyingine yani. Kwa mfano, wewe unakuja kuniambia Samiri ananitukana. Nikikublock nimekuonea. Negativity ya nini? Wacha anitusi na sijamuongelea for over 5 days. Uzuri ameleta watoto wake kwa kamera. Nikitaka kukanyaga na kanyaga yeye, mama yake, baba yake, watoto, yani nachukua watoto naingiza vijiti, yani hivyo. Si yeye ndo ananichokoza. Uzuri ameleta watoto kwa kamera na watu wamerekodi. Msilete mambo yenu hapa. Anyway, to focus, mimi sipo huko. Hiyo mood sina sasa hivi yani. Nipo kwenye mood ya mapenzi. Mungu naye anasubiri, anasema subiri kidogo umkanyage mtu ukiwa na fact. Na fact zenyewe Mungu samezileta hapo. Ili nikikukanyaga nikukanyage na evidence. Mpaka unahara. Nili tumzungumzia Madam Samiri long time ago. But na wewe ambao uko comment section kuletea mambo ya live zingine, nilishakataza hiki kitu. Hamsikiagi. Nikikublock utakuja kuniona mimi ni mbaya. Sijakutuma uniletee mshene. Mimi mwenyewe ndo doctor. Mimi mwenyewe ndo doctor. Sasa ghafla bin vu unaletea mambo kama it is not worth it. Sio vizuri, sio poa. Usiniharibie siku. Hata profile picture. Una akili kweli wewe? Kwa sababu hapa mgeni akija itakuwa ngumu kumuona because watu mmejazana kwa hiyo guest. Tafadhali shukeni kwa guest, tafadhali na waomba. Ni nini mnanichokoza saizi? Shida ni gani? Kama unajijua umejipeleka kwa guest bila kupenda, jishushe haraka sana. Tunasubiri mgeni. Huu ni uchokozi. Kwani ameanguka huyo? Shukeni kwa guest tafadhali. Kama umetuma request, thank you. Thank you Kanyambu, shukran. Shukeni kwa guest tafadhali. Aliyempigia Shiki ni nani sasa? Ameshafika. Unani reject. Ah, basi hawakukujua kwamba ni wewe. Hata hautufollow hapa tutakureject vipi yani? Ina maana ndo maana haujatufollow ndo maana. Wewe Shiki, haujatufollow ndo maana unaangushwa. Ngoja nikuvurutie huko.
Hi.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Hii ni akaunti yako ya ngapi sasa?
Volume yako. Weka volume yako chini. Hii ni yangu ya pili. Hiyo ingine iko suspended.
Iko wapi ni nini?
Thank you. Pokea upako tafadhali, tujue tunazungumza na nani.
Ili tujue ni kitu gani kinaendelea next. Naka karoze ameweka hapa. Akasikale karoze ambako kananyonya kipochi manyoya. Hii profile picture.
Focus.
Oh, no ateithie kĩrĩa ciakwa.
Salimia uliokuwa naye hapo.
Amesalimika watu.
Aya. Happy Valentine. Nasikia before tuanze, nasikia umeolewa bwana, umepata wa kukupenda. Huyo uliokuwa naye hapo.
Napendwa Boscan, napendwa. Nimeonekaniwa.
Walai. Ulimpata pata wapi? Ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu unaona unapendwa na kukumbatia, nashindwa kuelewa.
Nipanguze kamera. Nipe ile nguo. Unachungulia nini Boscan?
Ulikuwa umepause. Mumepata, ulimpata wapi? Kwa sababu anaonekana roho poa. Unajua mimi najua kuangalia. Anaonekana roho poa, lakini hatujui ulimpata wapi, ilikuwaje kuwaje, experience ikoje?
Alinipata mimi.
Yeye ndo alikutafuta?
Eh, sasa alinipata mimi, yeye anaweza ongea hiyo part.
Mwambie tusalimie kidogo tu, apate hata upako wa Mungu. Karibu sana Bujubuju. Haki mnapendana, mimi nikipita naangalia mambo mmeshikana, yani anakukumbatia we mwenyewe unakuwa kama mtoto mdogo wa miaka 16. Nasema wa anyway.
Amewasalimia, amesema hi kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp? WhatsApp tena.
Hawezi kuja hapa.
Anaogopa watu?
Ni mshy sana, hawezi.
Mwambie tu kwa watu wachache. Hawana anaona. Anaona. Anaona.
Eh, ona.
Imeenda hadi 3.1.
Mwambie aje tu, hakuna shida. Ni muone tu. Tuwatakie baraka ya Valentine.
Wamenirogea, wamenirogea ndoa hapo, huo ndo watabakisha.
Viwanzi tu kidogo. Hawatakurogea huyu. Ukumbuke huyu kakupenda wewe, si wewe ambao ulimtafuta, alikutafuta yeye. Kwa hiyo ana mapenzi na wewe. Hawana power.
Haezi, hata dada haezi. Anakuja tu kwa peke yake, haezi.
Anyway, habari yako Shiki, long time, uko poa?
Niko poa Boscan.
Kuna kipindi ambacho huwa mbali na chai, platform yangu huwa ni platform ya amani, tunapiganaga sometimes but nowadays huwa tupigani, tunapenda kucheka, kukutanisha watu mbalimbali, kusaidia ikiwa inawezekana. So nafikiri interview ya jana uliiona ya rafiki yako wa zamani anaitwa HannaHannah Benta. Nilimuuliza maswali mengi sana, nikafikia mpaka swali la kwako kukuhusu. Akaongea kwa uchungu sana but alitoa request moja na nafikiri umemsikiliza. Lakini pia na upande wako lazima tuusikilize ili muweze kumalizana kwa amani the way alivyotaka, sababu nimeona we pia unapenda amani. Tafadhali mic kwako.
Kwa wale wanijui, sijui kama nitoe haka wanione vizuri. Sasa nikatoe Boscan haka. Hiyo ni nyoa kipara.
Ah, kumbe ndo wewe. Uko tu sawa.
Unajua hanijui, ananijua na nini? Yangu nikakuweka nini? Nisifake sana.
Yeah, that's true. Now before uchukue mic moja kwa moja comment section, always akija mgeni wa aina yeyote, awe ni adui yako au ni rafiki yako, huruhusiwi kumtukana tusi la aina yeyote kwa platform yangu because at the end of the day nitakublock. Heshima lazima idumu. Mheshimu watu kwa sababu hamjui mtakutana wapi. Life is too short. Thank you. Shiki, karibu sana. Chukua mic, ni muda wa kujieleza.
Wa kuongea ya kwako ya moyoni, na baadaye utafikia tamati ya kile ambacho unataka kukifanya leo. Karibu sana.
Asante Boscan. Mimi niliona hizo recording sikuwa kwa live yako and nikamsikiza, she was in pain by the way. I understand. Na mu understand. Uchungu akona na Gikuyu.
Ongea tu, ongea, ongea mudu wa nyumba, hata mimi si ni Mr. Kamau. Ongea lugha zote tunasikia.
By the way, akona uchungu sana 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 sana. Naelewa. Na kuna siku nilimpigia last year mwezi wa saba, nikamwambia ninataka kumuapologizia, nikamueleza, nikasema nitachukua accountability, nitachukua mzigo, nitakubali, nimekubali, si nitakubali, nimekubali. Nilifanya lile jambo, nikampatia reason zangu kwa nini nilifanya vile. By then nilikuwa napenda na sana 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 sana, na si ile mapenzi mlifikiria sana. She was so close to me, like yeye ndiye alikuwa close kwangu sana sana sana. So nikakuwa nakasirika kwa sababu venye anafanya, namuongelesha alisikii mpaka ikabidi nimtusi ama nifanye venye nilifanya ndio
Ni kitu gani kilitokea between you guys? Wewe na yeye mlikuwa marafiki sana. Ni jambo gani lilitokea mpaka ikafikia mkakosana yani?
Ni hii mambo yake ya venye amekuwa kitrend kutoka na mambo ya Samiri kitambo kitambo kitambo. As a friend, hakunisikiza, hakuwa ananisikiza venye hata mimi sometimes sisikizangi marafiki zangu.
Moderator, block watu tafadhali. Thank you. Endelea.
So nikafeel vibaya, mbona
Oh my God, thank you. God bless you. Thank you so much. God bless you. May you never lack. Jambo jamani, umekuwa una baraka leo, siku ya wapenda nao mambo ni mengi. Oh my God. God bless you. May you never lack. Thank you. Thank you so much. Asanteni sana, Mungu awazidishie mlipotoa na msiwahi kosa siku zote yani. I really appreciate you guys for the support. Asanteni sana. Focus. Hapana, lazima tuwe na muda wa kufocus na muda wa kushukuru watu wangu. Sio rahisi mtu kuja kukusupport kwa platform yako. Lazima uchukue na time, una breathe in na out, ushukuru watu. Gifters, asanteni sana na Mungu awabariki sana, msiwahi kosa. Shiki, niko kwako sasa. Ni kitu gani umesema kwamba ilikuwa issue kati yake na huyo mpenzi wake wa zamani yani? Ni kitu gani kilikutuma mpaka mkafikia pabaya zaidi ikatokea hayo?
Yeah, ni vibaya kuingililia maisha ya mtu na maisha yenye amechagua kama venye mimi nimechagua. Singetaka mtu aniingililie. Even my friends they have wamenyamaza kabisa, waniangalia kwa umbali, but sijui kama nilikuwa napenda sana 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 sana, so nilikuwa naona ni kama anapotea, but wakati ni mtusi, hata nilimtusi hapa kwa live yako and you are there, you remember you are there, nikimtusi nikamtusi nikamtusi, nikaongea vitu mingi, hiyo nayo sikatai, na juu nilikuja nikamwambia nilikubali, but it was out of anger. I thought atanisikiza niambie ni sawa Shiki, nimekusikia, sitafanya hivyo, but hakunisikia na akaendelea na akaendelea na akaendelea na akaendelea kabisa. Na mimi nikaachana na yeye mpaka ikabidi nimefanya vitu mingi bana.
Je, ni kitu gani unahisi labda before ni kitu gani umesikia ujumbe wake na ukaona kwamba ni muda mzuri wa kumaliza matatizo yako wewe na yeye? Je, ni kitu gani labda kimekutuma wewe ufanye hivyo?
Nilifeel guilty. Yeah, nilifeel guilty 'cause pia mimi singetaka niwishie mtu aniwishi vibaya kwa mtoto wangu, kwa familia yangu, kwangu. Singetaka hivyo. Nilifeel vibaya. I felt so bad. Nilikuja nikajirudia baadaye.
Na nikakaa chini mwenyewe bila hata kuambia mtu, kakaa mwenyewe chini nikachukua simu kitu, nakumbuka vizuri ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 23. Nikampigia. Lucky enough alichukua simu akasema alikasirika sana because yeye ndiye alikuwa rafiki wake wa karibu, na nikamfanyia vile, nikamwambia it was out of anger. Nikamwomba msamaha.
Namuona pia ameingia, nimemwona hapo chini. Sasa ni muda wako wa kumuongelesha. Fanya kama unaongea na yeye sasa ili mmalize ya matatizo, kwa sababu pia alitaka iwe hivi. Then ameingia na kusikiliza sasa. Ongea na yeye.
Hannahabenta, nimekuja, uliniambia nikuje nifanye apology publicly. I'm here to apologize. I take the accountability of everything that I said that time. I'm very sorry. Kuongelea mambo mingi hata nyingine ilikuwa ya uongo about the child. There is no child like that. About kifo. I'm very, very, very sorry. I apologize deep down. Pole Hannah, naomba unisamehe. Nimekukuta mara mingi sana kuomba msamaha 'cause I felt so so bad. Pia mimi singetaka mtu aniambie kitu kama hiyo ama ambie mtoto wangu kama hiyo. Niko na watoto, niko wasichana wanne, na singetaka wakuje wapatane mama yake ako mahali anawishi watu wengine kifo ama wabaya. Naomba unisamehe hata kama tutairudi venye tulikuwa. Naomba unisamehe sana.
Shikie, katika hii dunia hakuna kitu kigumu kama kuomba samahani yule ambao uliwahi kumkosea. Ni ngumu sana, inachukua muda sana. Hii inadhihirisha una moyo mzuri, una moyo msafi ambao pia ukikosea unajua namna ya kujirekebisha. Niseme tu haya yote yana mwisho, hakuna lenye ambalo halina mwisho katika hii dunia. So nafikiri ile siku ambayo ya kumaliza matatizo yenu imefika, ndio leo. Hannah pia aliongea jana akasema kwamba ikifikia hatua kama ya leo ambayo kwa hichi ambacho umekifanya mtakuwa mmemalizana, then atajua namna mtawasiliana, kwa sababu ni kitu ambayo ilikuwa imemtouch, ilikuwa imemuuma, ameongea kwa uchungu sana. Lakini mimi kwa upande wangu mimi kama kipenzi cha watu, chaguo la wengi, mtetezi wa wanyonge, kwa majina zaidi naitwa Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso au Mr. Onsare Kipruto Ruto, yote majina yangu. Nasema makofi kwako kwa sababu ulikubali makosa na umejua kuyaombea samahani. Mi nakutakia mambo maisha mazuri ya hapa na baadaye, na nafikiri kuanzia leo navyoongea na wewe, Hannah mwenyewe atakupigia simu au nitafanya mimi, atakutafuta, mtazungumza. Maisha ni mafupi, kuweka chuki ambayo haina maana, kupigana mara kwa mara, na nyinyi wote mko sehemu moja, na nyinyi wote ni taifa moja, inakuwa haipendezi zaidi. Hilo limepita, makofi kwenu tafadhali.
Asante.
Sasa nimekuja upande wa maswali. Nina maswali 10 kutoka kwako before nikuruhusu uondoke. Unahisi ni kitu gani labda kwenye maisha yako ungetamani kiondolewe kwa hii TikTok kwa sasa, tofauti na zamani? Yani, ni kitu gani ambacho kinakukwaza kwa TikTok Kenya ambacho ungependa kitolewe yani, au kingetoka?
Kama hizo unaona kama zile record hizo zilirekodiwa hiyo time, kama hiyo hiyo niondolewe for my kids future. Yeah.
Unamaanisha recording, si ndio? Za yote ambayo yalitokea.
Eh, hiyo wakati.
Okay. Ni kitu gani kwenye maisha yako kiliwahi kukukasirisha au kiliwahi kukuumiza hutowahi kusahau Na usingetamani kimkute mtu mwingine wa aina yoyote?
Hebu rudia swali tena.
Ni kitu gani? Maji, comment section huwa siendi na feelings, so ukiandika vitu fanya hivi fanya hivi, huwa mimi siendi hivyo, tafadhali nitakublock bure. Hata wewe Aisha, nafikiri nikupeleke Shakahola. Nilishasema muheshimu wageni wangu wakija hapa. Thank you, thank you, bye. Na nimeuliza hivi, ni kitu gani katika hii platform au katika maisha yako ya kawaida kiliwahi kukukwaza kikakuumiza moyo wako na usingependa kimfike mtu mwingine wa aina yoyote, usinge wish kimfikie mtu mwingine, kila ukikumbuka kinakuumiza, kinaumiza moyo wako?
Venye nilifanyia Hannah, singependa mtu mwingine afanyiwe hivyo.
Swali jingine liliopo hapa, una kipi cha kuambia ma TikTokers? Ni jambo gani kwenye maisha yako ambao watu hawajui kuhusu maisha yako ungetamani wajue yani? Kwa sababu watu wengi labda wanakupiga mawe, wengine wanakutukana, wengine wanakuchukia, basi siku zote wanaokuchukia labda hawakujui wewe ni mtu wa aina gani. Unafikiria wewe ni mtu wa aina gani kwa watu?
Moja, watu wengi kwanza wananichukia zaidi kwa sababu mimi huongea sana sana sana, lakini hiyo I think it's me, that is me. Sijui kama naweza badilisha, that's me. Kitu ya pili, kuna watu wananichukia walifikiria niliuza watoto. Si kuuza watoto, nilipeana watoto.
Oh, hapo ndo nilipokuwa nakuja. Kwa nini wengi wanadai kwamba uliuza na wewe unadai umepeana? Kwa nini walitumia neno uliuza? What happened?
I think hiyo nita refer Hannah. Hannah ndiye alisema kwa live yake. So because ako na view kubwa itaenda sana, ingeenda sana. I never said I sold them. I know.
Oh, ulipeana kwa baba, ulipeana. Okay. Unahisi Hannah kwenye maisha yenu ya urafiki ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Ni kitu gani ulikuwa unakimisi kwake kwa wakati huu ambao mlikuwa hamko wote?
Hannah ni mtu mzuri. The best. Nikilinganisha na marafiki zangu, she's the best. Alikuwa the best kabisa kabisa kabisa. Ningempigia hata usiku wa manane simu tuongee, anisawishi. Yeah. She never felt jealousy over me, no. Alikuwa msichana mzuri though.
Ni vitu gani ulikuwa unamisi kwake labda kwa muda wote huu mlikuwa mzungumzi?
Those late night calls, ku hang out together kama ni biashara hivyo.
Wow, that's good. Nitajie na TikTok ina watu wengi, TikTok hii ina watu wengi sana, lakini hopefully una matiktokers ambao unawapenda, unapenda kuwasikiliza, haijalishi ni adui au ni rafiki. Nitajie watu 10, mimi unitoe pembeni, nataka uzungumzie watu wengine. Nitajie watu wako 10, TikTokers 10 ambao number 1 mpaka number 10 ambao unawakubali na unahisi kwamba they are the best kwa upande wako yani.
Aya, moja, tuseme kuna dem anajiita Jackie Mama Boys, Njoki, Stacy, Emma Shir, Mary Musyoka. Hao ni watano.
Wanne.
I think four, those four.
Kwa hauna 10, unaoa watano kwanza.
Kwa sasa niko nao watano.
Moyo sio rafiki yako?
Alikuwa.
Okay. Oh, okay. Okay. Nasema hii TikTok sio nzuri bila kuwa na mabloggers. Mabloggers as long as wako hapa ndo ambao wanasababisha stories zinaenda viral, zinaenda na kurudi. Aidha watu wengine hudai kwamba wameanikwa, but mi naamini bloggers pia wanahitaji kupewa sifa zao. Ni bloggers wangapi katika mabloggers watano ambao unapenda kuwatazama? Nitajie watano.
TikTok Trends and Kush na kuna kengine kajitwa sijui Mary nani, kuna wenye na watatu, and Kush, TikTok Trends na kadem kanajiita sijui Mary Nane, Mary Nan.
Melanie.
Mary Nine ako. Yeah, hao ni wenye naweza waambia toa hiyo video si nzuri tafadhali. Atatoa.
Okay. Okay. Shiki, ujumbe wako umefika, muhusika ameshaupata, nafikiri atakupigia baadaye, mtazungumza. Hopefully haitajirudia, hopefully pia iwe ni fundisho kwa mtu wa aina yoyote ambaye yupo kwa hii platform, ambaye ulikuwa na rafiki then mkakosana na unatamani kurudiana naye. Kaa chini, piga konde moyo wako, uweze kuongea na moyo wako, then maisha mengine yaendelee. Kwa platform yangu hii hapa, mimi sijakamilika, nina mabaya yangu pia nina mazuri yangu hapa kwa hii platform. Niambie ni kitu gani ambacho unahisi nina uwezo wa kubadilisha, ambacho unahisi huwa kinakukwaza au kiliwahi kukukwaza, ungetamani kibadilishe, kwa sababu pia mimi ni mwanadamu.
Pande yako ama pande yangu?
Pande yangu mimi.
Kuna hii nini uliletaka inaitwaje? Kuna hii nini ya uliletaka wakati mwingine hapo hiyo scan ilikuwa kuwekelewa.
Ile issue yako na Lishikamunge.
Na hiyo ilikuwa nimewekelewa walai.
But Lishikamunge rafiki yako pia salinifuata akaniambia nichomelee chini. Ina maana kuniambia kuchomelea it means alikuwa ameaccept. Na sikuiendelea na hizo.
Ai.
So ndo hivyo. So ni kitu gani ungehisi ningebadilisha? Kwa sababu nina mazuri ambayo nayafanya, pia nina mabaya. But kwa upande wako wewe unatamani ni kitu gani ningeondoa? Yani ningepunguza au kuacha?
Mimi nimejipata hapa mara mingi, ningekuomba kwanza unaangalia pande zote, usikwame pande moja sana.
Yani block mtu anakuja kujiuza hapa. Anyway, Shiki, nafikiri mimi ni kuache uwe huru. Kitu ambacho niko na kinahitajika leo umeshakifanya, then focus na mambo mengine yani. Nasema Mungu akubariki, akulinde wewe na familia yako. You did well as a person, kwa sababu sio rahisi kuja kwa platform mbele ya watu zaidi ya 5,000 na kumwomba mtu samahani ikiwa uliwahi kumkosea. Ina maana kubwa sana, japo watu wengine hawana uwezo wa kuona hivyo. Wengine watabeba chuki, wivu na roho mbaya kukupiga mawe, but mimi kwa upande wangu umefanya vizuri sana. Haya maisha ni mafupi sana, hakuna ajuaye kesho. Kwangu kama kipenzi cha warembo nasema makofi kwako. Yeah.
Na nasema wale walikwazika kwa hiyo mambo, unajua kuna mtu anakuwa na fans wake pia, nyinyi naomba pamoja.
Hatukusikii, kuna echo inaingia kwako na kutoka, hatujasikia.
Nasema kuna wenye nilikwaza kwa sababu wao walikuwa mafanu wake pia. Naomba pia wanisamehe. Mimi sikuwagi na roho mbaya. Ni hiyo siku tu shetani jua alitoka wapi. Naomba tu nyi wote msamehe, msupport biashara zangu.
Bismillah. Mara moja na mara moja. Please. Mimi nimekuelewa.
Ni ukweli ana masapota wake na wewe pia ulikuwa na masapota wako. You did well, umefanya vizuri yani. Yeah. Umefanya vizuri sana.
Haitajirudia kwa mtu mwingine. I have learned my lesson, by the way.
Yeah. Hata mtaongea. Hiki ndio nilichokuwa nakitaka, si sijui kama umemwona yuko comment section hapo.
Ameniblock sasa, siwezi jua, siwezi muona.
No, unamuona. Una uwezo wa kumuona hata kwa unblock yataisha. Anaga pia sio mtu mbaya hivyo the way watu wanavyofikiria. Yeah.
Yeah. Okay, ni sawa, asante.
Sijui ameandika apology accepted.
Oh, thank you, Anna.
Amepanda, sijui kama umemwona. Nataka mzungumze kama wanawake, kama watu, kama yani mwanze upya, maisha ni haya haya yani. Ana, karibu Abujubuju. Ana,
Karibu sana. Yes.
karibu sana. Happy Valentine.
Happy Valentine's to you too. Nitumie za maua.
Hizo hapo.
Oh my goodness. What is that?
Ooh.
Chembo. Ni karembo.
Karibu sana.
Chembo, thank you. Thank you, my love. Niko poa, Boscan. Uko aje?
Niko salama, tunamshukuru Mungu, Mungu mweza juu ya kila kitu. Tunasema karibu sana. Nafikiri umesikiliza maneno ya Shiki mwanzo mwisho.
Nitaona kwa recording, nilikuwa nje kidogo.
Okay, nakupatia summary namna kulivyoenda.
Okay.
Shiki alipata recording yako jana, ile interview ya jana imeenda viral. Alipoiona akajitafakari kama mtu ambaye aliwahi kuwa rafiki yako, akaona ni kweli aliwahi kukukosea sana sana, na akasema kwa vile na nimeombwa nije kwa mtandao niombe samahani, nitafanya hivyo kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, wa mazuri na ulikuwa mwema kwake.
Yeah.
Amejivua utu wake na thamani yake, amekuja hapa akakumbuka urafiki wenu wapi mlipotoka. Yote ameyazungumza na amesema samahani sana kwa yote ambayo alikutendea kuhusu familia yako, mzazi wako, mtoto wako na maneno mengi ambayo yalijitokeza yani. Amesema pole pole sana.
Hiyo time hata sikuwa na mtoto, Boscan. Alisema mtoto mwenye hakukuwa, sikuwa na mtoto. Niko tu na mmoja na mimi nimepata juzi.
Yes. Kwenye micharazo ndivyo inavyokuwaga, kila mmoja anaongea la kwake ili mradi mambo yaende. So as long as amejivua ile, unajua kuomba samahani mbele ya watu ni kujivua jeuri yote unaweka chini. So, na mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuomba mtu samahani ni mtu ambaye tayari ana akili timamu na ni mtu ambaye ana utu. So amefanya yote ambayo ulikuwa umesema na amesikitika sana mpaka nimeona amelia.
Yeah.
So anathamani urafiki wenu hata kama mtarudi kama zamani, but anatamani urafiki wenu na mrudi kama ilivyokuwa, haitowahi kujitokeza tena. Labda mzungumze kama wanawake hapa wawili ambao maisha ndo haya, na unaelewa, mimi najua unanielewa, maisha ni mafupi sana.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Shiki, ongea na Hana sasa, ni mic ni yenu, mimi nimemute.
Hana,
Yes.
once again, I'm very very sorry. Na apologizia na kuapologizia wewe, familia yako, mama yako. Chochote nilisema, I take accountability. Nimekubali. I did it out of anger. I loved you so much. I thought I was protecting you. Naomba tu unisamehe, Hana. I remember nilikupigiaga nikakwambia ukiwa hivi kaa chini unipigie simu kama umekubali kunisamehea. Until ni kama tu Mungu alileta hii kitu jana. Tumepata event mingi sana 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 sana. You avoided me like a plague, by the way. But naelewa. Pia mimi singetaka.
Nilikuwa na kuavoid because The words zenye ulisema, they were so deep and yani ulinikwaza kabisa kabisa, sitakudanganya.
I understand. I know. I know.
Wasi unakumbuka hizo words ulisema nilishindwa kujitetea online cause sina proof.
Hata
The same thing, hauna proof.
That's why mimi
Sasa nilishangaa, mimi niko na mtoto mwenye hayuko poa, like ulisema niko na mtoto disabled hayuko poa, mimi hata sijaikuwa na mtoto.
And I have said that
So niliona tu ninyamaze because sikuwa nilisema tu sita explain, like sitakuja nilisema tu ni sawa na nikasema tu ni sawa, nikakuachia tu Mungu. Nikasema tu God atanifightia, nikaachana tu nazo. That's why nimekuwa event zote nikikuavoid, like nikikuona tu naenda the other side.
I understand. Pia mimi kama mimi ningeambiwa hivyo pia mimi ningekuwa the same kama wewe. I thought I was protecting you against what you are you, it was going on, but no.
Mi nishai kukosea?
Hujai nikosea, maybe kidogo kwa umbali, lakini si ile ati mbaya kama yangu.
Mi sijai kukosea. Ningekuwa nimekukosea ningeomba. Mi sijai kukosea even a single day. But ni sawa.
So naomba you clear your heart for me.
It's okay.
Haitajirudia tena na haitaji.
Ni sawa.
Oh, beautiful. Alhamdulillah. Tunapenda hivi majirani popote mlipo, haya ni maisha, mbali na vita na mambo mengine ambayo yanafanyika kwa hii platform. Tukumbuke kwamba life is too short. Hakuna kitu kizuri kama peace of mind. Napenda kuona Hannah na rafiki yake ya zamani yote kama hivi yameisha, warudi kama ilivyokuwa, because you never know. Siku zote mtu akikukosea akakuomba samani mbele za watu, so next time mkiwa marafiki, huwa anakuwa rafiki mzuri kwa sababu amejifunza kutokana na makosa. Hopefully iwe fundisho hata kwa sisi ambao tumebaki chini ya maji hapa na wengine ambao mliopo hapa. Maisha ni mafupi sana kubeba chuki kwenye moyo. Tunapigana vita, tunatukanana, na leo ni siku ya mapenzi, imejitokeza mambo kama haya. Mi pia nasema asanteni sana Hannah na Shiki kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana sana sana. Shiki, unajisikiaje sasa?
At least ushaikuwa umebeba mtungi ya maji mwenye itoki kwa mgongo. Sikuwa nalala. I was waiting for her to call me to niambie, "Shiki, nimekusamehe," but she never called me for like kwanza mwezi wa saba. Those are like how many months? Almost 7 months inaenda. I keep calling, calling.
Oh, uliwahi kumtafuta kumbe chini ya maji mwezi wa saba last year?
Yeah. And I have all the texts and everything. Tukaenda kwa birthday ya Musyoka. She hugged me. I felt so good. Like kama mtu mwenye ameenda.
Yeah, alikuwa
Yeah.
alikuwa rafiki yako. Mi nakumbuka kipindi hicho mnauza nguo zenu za kutoka Uganda nini, mambo yalikuwa mazuri. Hopefully everything's gonna be alright from today.
Ilan,
And now, yeah.
Nilisoma mengi kwake, alisoma mengi kwangu. Nashukuru kwake sana. And thank you so much for forgiving me. Itaitokea kwa mwingine. Si vibaya kupoteza rafiki.
Ni sawa, it's okay.
Ay, apology accepted and God bless you guys nyote wawili. Natumai kila kitu itakuwa sawa. Ana unblock Shiki, then najua pia Hannah pia unakuwa na roho poa, so limeisha hilo.
Ni sawa Boscan, but I don't want people to take advantage of my heart.
They can't. From today hii ni fundisho hata kwa mtu ambaye iko chini ya maji, ishakuwa ni fundisho. Na upande wa pili mwingine, nimepata ujumbe kutoka kwa client wangu wa zamani au client wangu wa sasa, Baba T.
Ni sawa.
Baba T, mshamalizana kumbe long time.
Ako tu sawa, na kumbe juzi mlikuwa pamoja. Yeah, so nimependa pia majibu yanakuja vizuri yani, which is naye pia hana tatizo, anakuambia ni maisha, lakini kila kitu iko sawa yani. Yeah.
Yeah. Mi niko sawa tu. Chaishe sasa.
Haya, ni waruhusu tunaenda kwenye kipindi cha mapenzi sasa. Si leo ni mambo mengi. Valentine kwanza, Shiki, hemu kwanza, subiri kwanza Shiki, subiri. Una mpenzi hapa hujatutambulisha si kama TikTokers. Tuna kazi ya kumwona kwenye mavideo lakini hujatutambulisha. Mambo yanasemaje, inakuwaje?
Boskari wewe. Si kwanza
Lazima wambee na wadaku wajue, eh?
Si tuna digest hiyo kwanza.
Ha, lazima tujue. Sasa kesho tukimkuta ana date na mtu mwingine tutajuaje kama umeachana? Lazima tutambulishe, tujue ni wa kwako. Hata tukimkuta kwa mtu mwingine tunajua nyege yako imeibiwa.
Hawezi kuja hapa. Hata ashatoka, ashaenda mbali sana.
Ametoroka. Haya. Sawa.
Haya, asante.
Sawa. Sawa, kuwa na jioni njema au siku mwema. Mungu awalinde nyinyi wote huko.
Haya, bye. Thank you, Hannah.
Okay, bye.
It's okay, welcome. Boscan,
Yo,
nitumanishie maua yangu, nikupe, nikupin.
Ni pin. Kwani ni pini tu?
Na chocolate.
Blue Band hutaki?
Nataka white white, alafu make them white. Sipendi zile ziko na tunini. Tunini? Tuchugu, tujugu. Sipendi zile ziko na tujugu.
Ah, unataka Dairy Milk ambayo haina vitu ndani, iko plain.
Ya white, alafu isikuwe na uto tujugu ndani, like ikuwe tu white chocolate
Sawa. Ni pin.
na maua.
Utanipin then we will.
Sawa. Milk chocolate.
Milk.
Yeah. Ikuwe white but milk. Yeah.
Sawa. Hiyo imeisha hiyo.
Asante.
Kwani inaongeza nini hiyo?
Eh?
Inaongeza nini hiyo? Hiyo mbona usichukue chocolate unachukua ile ya milk?
Cause it's nice. Hata mimi nilikuwa nimeambia mabeshte wangu wote wana date waambie maboyfriend zao wasiwatumie hizo chocolate ziko na tujugu, hatupendi hizo. Watume zenye tunaweza kula sisi wote. Zinaongezanga pia maziwa.
Oh, really?
Kwanza unitumanishie kama tatu hivi. Kia atanyonya non-stop.
Hizo ni chache, tatu tu. Hizo ni ndogo sana. Utapata more.
Ama kakaton, unaweza nitumanisha kakaton.
Usijali. Unataka tujianike hapa. Wewe nitumie nipini wewe tu uone.
Sawa, juu hizo zinaongezanga maziwa.
Kwani uko na nani leo? Na leo ni Valentine Day. Uko na nani sasa?
Kona kazini yangu na sister yangu na beshte yangu na Ki. Kai anacheka nini? Baba mbona mtoto wangu anacheka.
Amesema
Na anacheka na nguvu kai.
Anasema msinifiche, mi nipo hapa.
Baba.
Sasa msinifiche, msiniache nyuma.
Ndio, niko naye hapa na guy ako happy na anacheka na nguvu. Yeah.
Anyway, mi namwomba Mungu akukuzie mtoto wako, yani akue, afanikiwe na we ufanikiwe, yani maisha yaende yamenyooka yani.
Amen.
Sasa na hii Valentine wewe inakuwaje na wewe una mpenzi? Inakuwaje? Au uko naye umemficha?
Kweli.
Eh?
Ati nini?
Umemficha?
Kuna mwingine hapo anikatia katia, acha tuone kama ataniangalia vizuri.
Anayekukatia sio mtu ni wa hapa TikTok.
Hapana. Maybe atako hapa ana watch, you never know.
Ah. Na umesema si wa TikTok, atakuwa na watch vipi tena?
Sky na ni Mkisii. Oh.
Utakuwa umerogwa. Watu mnaandika Omondi, alishasema jana, alisha clarify hiyo kitu ya Omondi jana. Kama mlikuwa hampo mmechelewa yani.
I surely. Si nilisema jana ni beshi yangu. Nataka nikuja niwa introduce mpoa wangu lini?
Tutambulishe tumjue hata leo.
Hapana. Ni mapema.
Kwa nini?
Ati saa hii, ati leo koma.
Hii leo ni siku ya wapendanao, kwa nini usifanye leo?
Nataka kucheka. Acha nifikirie.
Ufikirie tena.
Leo tena?
Watu wanataka leo, there is a reason labda wanataka leo, ni labda ni baraka.
Babe, unataka wakujue saa hii? Baby. Baby. Baby K. Baby kama huu.
Ah.
Baby. Acha nikuoneshe. Ndio mpoa wangu hapa.
Mimi kamelala. Kamepumzika.
Kamelala.
We. Huyu mtoto huyu maskini. Mtu ana toa hapa TikTok kuna watu wabaya sana.
Kamelala. Ati Mr. Dungu comment.
Mr. Ndungu tena.
Acha na comment wanipeanga kila mtu Boscan.
Ati Mr. Ndungu pia sio mbaya.
Mr. Ndungu ni best yangu.
Chubli chubli.
No, huwa a a. Si hata alikuja Kenya na akarudi na sikumuona hata.
Oh,
Ni best yangu tu. Anani spoiling tu. Like he just makes me happy. That's all.
Ni mtu mzuri, ni mtu mwema.
Yeah. Ama unitafutie basi mpoa hapa.
Nikutafutie, si labda Pati vipi? Pati unamwona vipi?
Pat Junior. Namuona hapa namba 2 ako na mtu.
Labda siku hizi hawaulizangi mtu.
Boscan, unajua leo ni Valentine's, nataka nipige niache kuandikiwa paragraph koma we.
Pati mwenye umefanya hata Pati mwenyewe ametoroka. Pati mwenyewe pia hayuko na nani, hayuko peke yake na hatafuti mtu. But ingekuwa poa kwa sababu ni mtu ambaye anajitambua pia. Huyo au Mr. Ndungu.
Ah, wote ni mabeshte wangu.
Siku zote kuwa na
Nikipata mtu Boscan nitakuja kukuambia by the way. I'll come.
Hivi umeona hii kapo ya Trisha Khalid na Woods inavyopendeza
sana. Hadi nishaanza kuonea wivu.
Kwa sababu ni marafiki afu ni kapo. Sio kwamba ni wapenzi peke yao, ni marafiki. So sometimes hata rafiki yako ana uwezo wa kuwa mtu wako wa ndani.
Wanasema basi nikuchukue juu tumekuwa marafiki.
Wanawazimu, wamerogwa.
Ni comment section, si mimi.
Kwani mimi niko single?
Hujatuletea mpoa hapa, tutajua aje?
Wewe. Si wao wote ni wote si nakwambia ukishuka hapa tuna biashara ya kunyonga leo, tuna threesome ya pamoja.
Nani wananyonga?
Unataka kujua kinachoendelea muda si mrefu hapa?
Eh.
Tunaenda kuzungumzia mapenzi.
Ya nani?
Kaa kiti cha mbele hapo usikilize.
Tunasengenya nani?
Kwa sasa tu nitaka kukuambia kwamba majirani mwache kuandika jina langu hapo, inatosha. Nilitaka kukuambia kwamba jambo la kuwa na rafiki, rafiki inawezekana akawa hata mpenzi Kwa sababu mmesha bond, mmekuwa ni marafiki, then amekuwa mpenzi, yani kuachana ni ngumu.
Boscan, umeona Nyakwar?
Wewe Nyakwar na Chicha kwani wanatombana? Mimi nimeshangaa kwenye ndege wanashikana mpaka Nyakwar anamkumbatia Chicha, anamweka kwenye matiti. Sijui kama umeona.
I thought ni mimi niliona peke yangu.
Nyakwar amemuingiza Chicha kwenye matiti, akamfungia kwenye matiti, akamshikilia hivi. Kumbe ni kama anaogopa ndege inavoruka, inavotetemeka, sielewi. Chicha anaingiza mkono, yani kama na nimeshtuka sana.
Nilishtuka. Alafu kwa nini kwa BNB walipatana na Zack Tupa Tupa
Hey! Unasema?
Kenya
Ndio maana basi, ngoja niweke hii mbele hapo kwanza.
na nimeenda
Kumbe
ujaona wako pamoja.
sasa ndio maana Tupatupa ameenda na ule jamaa anaitwa Osolo ambaye ni mpenzi wake Pamela, naye yuko Kenya.
Washarudiana na Nyakwar wako Kenya.
Ndio maana Nyakware ameenda saluni kutengeneza nywele, akaenda pedicure na manicure mpaka mdomo umetengenezwa.
Ameenda, ameenda hadi waxing.
Jana si tuliambiwa na mavuzi marefu, labda amenyoa.
Amenyoa saa hii.
Jennifer, inabidi Jennifer tupe taarifa zaidi.
Acha tungoje kama watatuambia.
Sasa na wewe pia sulikuwa ule mgongeaga zake kitambo, sasa itakuwaje? Atakutafuta na
Kai, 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 kai. Mi sikumgongea Boscan. Zack ni best yangu.
Unajua ulifanya Nyakware kalia kwa hii platform akapiga mayowe.
Achaneni na Nyakwar. Yaani si mboni kama unaona kama saa hii venye Mr. Dongo huwa ananispoil. Ama kama venye tu pata atakuja ni gift. Sasa Mr. Dongo deme yake aone venye ananispoil alafu aanze kusema hivyo. Mimi anakwambianga Boscan hadi Mr.
Oh.
Dongo mwenyewe hata si communicating na yeye. Sina any communication.
He is good person. Ni rafiki mzuri.
He's a very good guy. Sasa unaona ni kama hivyo. So alidhani hivyo but haikukuwa kitu.
Haya mambo ni mazito. Hii issue ni deep sana.
Yeah.
Na nikuulize, Mary Musyoka ako sawa?
Simeona ameshinda na mpoa wake leo.
Mbona kuna video ameweka pale akitukanyaga. Tatizo ilikuwa ni nini? Nikajua labda amerukwa. Labda unajua tu ni wachawi huko nje.
Sijaona tukanyanga akasema,
Baada ya kuweka wigi mpya, kuna namna ametukujia na moto mwingi sana. Kuna maneno amezungumza pale, nikajua labda sijui kitu gani wamemkwaza. Maybe labda wewe unajua, utueleze.
ai, ebu weka nisikie.
Aliongea hivi.
Washenzi nini? Washenzi nyinyi, nimetoa headlines. Washenzi nini?
Kwa nini tunaambia sisi ni washenzi?
Ni sisi aliambia.
Sasa sisi, ni sisi wote.
Si watu maybe comment section walimwambia kuhusu wig. Unajua comment section na wanangu maybe walimwambia wig, anything about wig.
Na ujue yuko Mombasa.
Watu walikuwa wanasema inaka, oh, ni watu tulimwambia wig ni mbaya.
Kwa nini mtukane mtu na wigi yake na ni pesa zake? Aki si mna roho mbaya kwenye comment section pia mna maneno sana. Yaani unawezaje,
Hawa si wako hapa kujudge.
unamtukanaje vipi mtu amenunua wigi kwa pesa yake mwenyewe? Unaenda kumpangia namna itakavyokatwa. Kumbe nyinyi ndio mmetukana.
Mi Boscan si nimepost video house tour, mtu aliniambia sifai kuweka hiyo kitu, sifai kuweka hizo portraits hapo, niweke mahali pengine.
Anakupangia maisha online parent.
Niona hiyo comment kwa YouTube.
Eh? Yaani anakuambia ungeiweka hapa ukaitoa hapa. Kama ana uwezo.
So unamwambia tu ni sawa. Tinayo ni sawa. Tinayo ni mpaka yeye mwenyewe alikubali ni mbaya.
Oh, yeye mwenyewe alikubali hiyo wigi ni mbaya. Sasa umeona watu wanavyoaibika huko nje na Russian guy.
Unajua hiyo by the hiyo story hata si randanishi.
Ngoja nikupe sasa.
Nipe umbea.
Huyu jamaa amevaa miwani kama miwani ya Kobe, ina kamera hapa pembeni.
Sasa basi, Waafrika tunavyong'ang'ania wazungu ipu kama tunalana. Ukiona tu mzungu unachanganyikiwa, nyege inakupanda, mavuzi yanajinyoa, unasema umeomoka. Ni kama unaiona Ulaya ghafla, visa imetoka, unaiona na macho. Jirani, na kuambia huyo mzungu anavyokuja tu na miwani yake, mwizi wa nyege, anakuambia hai, anakupa mkono, habari yako, salama. Unafanya nini hapa? Mi niko tu sawa. Tena hatongozi huyu mwanamke, mwanamke ndo anajitokeza, ningependa nikujue unaitwa nani, unatoka wapi, unaishi wapi? Naishi hapa hapa. Jirani, haichukua hata dakika 5, mzungu anagongewa mlango wa nani, wa BNB, anafungua, anagonga ile kitu na na na
Nimeona hiyo recording. Aha.
Ana rekodi. Sasa angalia, Tanzania wamekufa wawili, Kenya amekufa mmoja, Nigeria wawili, na taarifa zaidi inasemekana kwamba huyo mzungu ni mgonjwa, ana ukimwi na hakuwahi kutumia kasusu. Amekamatwa, amekamatiwa. Taarifa zaidi za uhakika, amekamatiwa Japan.
Anatumia madawa.
Madawa ya nini? Ya kulevya au madawa gani?
Ya kupata wasichana.
Hapana, ni nyege tu za kwamba Mwafrika anashindwa kuthamani nyege ya Mwafrika mwenzake, anathamani nyege ya mzungu na kuona kwamba mzungu Waafrika wengi wanajua kwamba wazungu wengi wameomoka, which is ni wrong. Kuna wazungu mbaya mbaya, wazungu wamechoka. Guys, nyege ulikuwa nazo ziweke, pea Mwafrika mwenzako jirani. Chukua nyege zako pea Mwafrika mwenzako. Kuna wazungu ni wachafu, hawajui hata kupiga mswaki. Wewe unachukua nyege unapeana mzungu, ukijua maisha umeomoka, ukijua visa umepata, kumbe huna habari. Sasa angalia, ameenda mpaka church, watu wa, Bwana Yesu nakupenda. Mzungu analana, anaingia kiti cha mbele, anamwona shangazi amekaa mbele, anamsalimia, na huyu shangazi huyu ana bwana, ana mume na watoto, lakini kwa kuwa ameona mzungu nyege na Mungu, nimeangalia huyo mama mtu mzima ejigo amechukuliwa mdogo mdogo kama Subaru ambayo imebeba mahindi mpaka BNB. Hana
We. Hebu nitawatch hizo video, ziko wapi?
Unalipia 5 nani $5 huko nani Telegram, sio free, una subscribe unajipa macho, yaani unasikia ni mautamu tu mautamu.
$5 ni around 600.
Sasa imagine mama kama huyo ambaye alikuwa ameenda church ataambia nini, ataambia nini familia yake?
Ati ulikuwepo?
Hey, wasichana wadogo wadogo, mzungu aogopa hata kupanda nani nduthi. Mzungu gani huyo?
I think niliona ni yule mwenye analia matiti za msichana.
Eh?
Ule huyo ni yule mwenye alilalia matiti kwa video nimeona mahali TikTok.
Wewe video ziko over 600 na wote ni wagonjwa. Mzungu ameenda mpaka Roysambu. Mzungu gani huyo?
Ah,
Ndo huyo huyo unayemsema. He?
Niliona.
Yaani wewe jamani kiboko. Yaani wamedhalilisha watu na hiyo miwani. Kwani hiyo miwani watu walikuwa hawaijui? Wewe kama wewe ni mwanamke huko hapa. Ukienda kwenye mapenzi au kutana na mtu aina yoyote, mwambie avue miwani, avue saa, hata saa ina rekodi guys, kama mlikuwa mjui. Hizi saa za kwenye mikono zina rekodi kila kitu.
Saa huwa zina record.
Mwambie laptop wazime kila kitu, mubaki uchi wa mnyama, mkiangaliana kama Adam na Eva. Haya mambo ya nyege kupeana wazungu kitawaramba this time around. Safari hii najua mtajifunza. Kila unapoona mzungu, nyege zako unaficha. Nyege zako pea Mwafrika mwenzako. Ni bora upie mali safi rais wa mazuzu kuliko kupea mzungu ambaye atakuja kudhalilisha. Sasa angalia, tamaa imewaponza. Hakuna watu wachafu katika hii dunia, wanaka harufu kama wazunye.
Nasikianga hivyo.
Wana harufu tafikiri ni geti inachomelea. Ushasikia geti inachomelewa?
Mimi sijai date mzungu.
Ndo ile geti nakuambia, geti ya mlango ukichomelea shi shi shi, ule moshi unavotoka ukiunusa tu kale kaharufu ndo mzungu anavonuka.
Kuna hapo harufu hutoka hapo.
Hey. Hizo nyege pelekeni, pelekeni, wapeni Waafrika wenzenu. This time around mtajifunza.
Angalia labda na mzungu huu alivyokuwa wa ajabu, anaachia mambo mazito, ma connection, ma picha ya uchi namna hii, ikiwa Valentine ndio inaingia hivi. Can you imagine ni ndoa ngapi ambazo zimevunjika mpaka sasa? Niambie ni ndoa ngapi ambazo zimevunjika mpaka sasa? Ni nyingi.
Inasemekana huyo Mrasha ni mgonjwa. Inasemekana huyo Mrasha ni mgonjwa. Damn it.
Sikia.
Na in Russia ni hatia kupasi ugonjwa HIV kwa mtu mwingine mwenye hana, unashtakiwa na unafungwa. Amekuja Afrika kwa sababu anajua Afrika kuna cheap wanawake wenye hawana heshima. Inasemekana that, and I'm sure, I'm cock sure huyo mzungu alikuwa tumii CD kwa most of his victims.
Hawatumiagi.
I'm sure alikuwa tumii kwa sababu mission yake ilikuwa ni hiyo. Wasichana wa standards mliweka wapi this time?
Mjiandae, tunataka kufanya mapenzi muda si mrefu. Account inaika private. Naenda kuweka account private.
Hebu Tuanze saa hii Boscan. Wachana huyo Mrasha, tutamuongelelea kesho.
Ah, kwani umejiandaa? Uko ready?
Si nitajiandaa tu saa hii. Weka saa hii wenye tuko hapa.
Ngoja niweke account private sasa. Let me, sitaki watu. Ngoja niweke account private. Ana pia naona nyege.
Ah, weka.
Utanimaliza.
Ndio comment section, sio mtu tunamuongelelea kesho.
Yes. Leo tunataka kuzungumzia mapenzi.
Funga before. Harakisha before waitane.
Nafunga settings. Ina maana watu ambao wataingia wanaishia mlangoni, mlango umefungwa. Mbona sioni?
Thank you, Hannah. Ati yaki mama K.
Majirani popote mlipo, habari zenu, habari za kushinda. Mbali na yote ambayo yametokea, tunamshukuru Mungu mweza wa kila kitu. Leo ni siku ya wapendanao. Hata we ambao uko single, wewe ni community. Hata wewe ambao upo single, tafadhali jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru. Tuna maongezi na wewe pia. Ndoa nyingi au mapenzi ya watu wengi yamekuwa yakivunjika kwa sababu ya aina mbili. Nitaanzia upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Naomba muweze kuvisha watoto vitambaa kwenye masikio au muwaondoe kabisa mbali na simu, kwa sababu ni kikao cha watu wakubwa. Muingie bedroom. Thank you, thank you for the gift. Hatutaki distraction kwa kizungu. Kutombana kuna raha sana majirani. Hakuna kitu duniani kitamu kama kutombana, wote tunajua. Lakini kutombana huku kunahitaji experience, kunahitaji nguvu, kunahitaji mamlaka. Mamlaka ni energy nyingine zaidi ya nguvu. Kuna nguvu ya kushika panua na kuna nguvu ya mamlaka. Naomba unisikilize kwa umakini. Wanawake wengi wamekuwa wakipitia mambo mazito sana katika mambo ya kutombana. Wanaume tumekuwa maselfish kwa sababu kazi yetu nyege ikishatupanda, unaambia mwanamke panda juu, unaingiza na kutoa, hauangalii hata kama amemwaga au hajamwaga. Hiyo imewaumiza kwa kipindi kirefu sana. Sasa basi, mwanaume kama uko hapa, tafadhali pata mafunzo kutoka kwa Dr. Khan, Mr. ICU, kipenzi cha warembo.
Kabla ya mitombano au kabla ya kupeana utamu, wewe na mpenzi wako au wewe na huyo uliyeoana naye au mke wako au mume wako, hakikisha mambo yafuatayo. Mnapotoka kazini mmechoka, mnaporudi nyumbani, hakikisha wewe mwanaume unamuandaa vizuri mwanamke wako, mnaingia bafuni kuoga kwa pamoja. From today, usiwahi mwacha mwanamke wako au mwanaume wako akaingia kuoga peke yake, kwa sababu inapunguza mahaba, inapunguza upendo. Utakuta watu wengi anamwambia nenda kaoge, ukimaliza mimi ndo nitafuata. Ni makosa makubwa sana. Penzi la kwanza linaanzia huko bafuni, huko bathroom. Mnaposhikana mwanaume na mwanamke kuingia huko kuoga, maji ya uvuguvugu yakimwagika, maji yenye joto kwa umbali, maji yenye vitamini D, vitamini C na vitamini Z. Kama mwanaume, sharti la kwanza unatakiwa umchezee nywele mwanamke wako huko huko bafuni, unazishikashika ukimuita majina yote ya duniani: kipenzi wa moyo wangu, barafu wa moyo wangu, hakuna kama wewe, nilikupenda, nilikuchagua kutoka moyoni. Una mengi ambayo umewazidi kuliko wote, na ndio maana Mungu ametujalia tuko wote leo, mwili wangu, mwili wako, mwili wako, mwili wangu, huku ukimshikashika, maji ya moto yakimwagika, huku nyege zikiwapanda, lakini kuna mengi ya kufanya before hayo mambo. Hata kama mpenzi wako ana kipara, hakikisha mikono ya mwanaume ina vitamini D ambao ukimshika mwanamke wako kichwani ni kama anasisimka, anazidi kupata virutubisho mbalimbali. Jirani, maji yanapozidi, chukua sabuni kama mwanaume, mpakae mwanamke wako kifuani, mgeuze, umpake kwenye mgongo, huku ukifanya kama massage mdogo mdogo. Hata kukiwa na umbali, hakikisha kuwa na kiredio chenye Bluetooth kwa umbali, tukisikiliza nyimbo za mapenzi, mziki kidogo kwa mbali, kwa umbali kidogo. Mziki huo unasababisha mawazo yanatoka left yanaenda right. Unapompaka sabuni kidogo, hapo ni bafuni, huku ukimpa masaji kidogo kidogo chini mpaka juu. Kuna ujanja unatakiwa uutumie kama mwanaume. Unapomfanyia masaji kidogo kidogo, ukimpaka sabuni, ukimshikashika matiti kidogo kwa umbali, matiti hayafinywi. Wanaume wengi mmekuwa na tabia mbaya sana. Matiti ya mwanamke unaingilia, unayafinya kama unafinya avocado. Fucking mad. Hayo mambo from today muache. Matiti ya mwanamke ni sawasawa na dhahabu, yanatakiwa yashikwe taratibu, kama unashika maembe dodo, unashika kama unashika mayai yasiyopasuka, taratibu taratibu, sio unashika ji ji ji. Mwisho wa siku ukikutana na mwanamke titi limeanguka because of you. Kuna namna una uwezo wa kulishika au kulinyonya na titi lisianguke. Ni experience, unatakiwa utumie ulimi, sio titi lote linaingia kwenye mdomo kama unakula nyama ya mbuzi. Hapana, ulimi ndo unatakiwa uende pale kwenye chuchu, unanyonya mdogo mdogo, ukivuringita pale kaulimi kwenye chuchu pale, ukinyonya mdogo mdogo, sio oh, oh, hapana, hakwendi hivyo. Ndio maana matiti ya wanawake mengi yamekuwa akianguka kabla hawajazaa. Unakuta mtu hajazaa lakini titi limeshaanguka, unajiuliza why? Tatizo mwanaume, jitume. Nishakuelekeza njia ya kunyonya chuchu. Tukiwa bafuni pale sasa, unapomfanyia masaji mbalimbali, huku ukimminya nyimbo kwa umbali, ukimwekea Westlife, mara nyingi nyimbo za kubamba mkiwa mnaoga, unaweka nyimbo za Westlife, nafikiri mnazijua kwa umbali. So kuna muda mambo yanapozidi zaidi, kwa sababu yale maji ya moto yanapokuwa yanamwagika mara kwa mara, ndipo na kumshikashika mwanaume kamili na mwanamke kamili, lazima mwili upate joto, nyuzi 30, vitamini D na vitamini Z zinaposhikana, Ni kwamba mwili unapata joto. Sasa kuna ujanja ambao mwanaume unatakiwa kuufanya. Chukua sabuni mdogo mdogo uiangushe, umwambie baby, sabuni imeanguka. Purukututu, inaanguka. Unaambia ha, baby imeanguka, unaambia okota sabuni. Anapoinama kuokota ile sabuni, yale maji ya kutoka mbinguni ambayo ni maji mnaoga hapo moja kwa moja yapo mgongoni kwake. Mwambie baby, it's been long time, ni muda nikupatie massage. Baki hapo hapo. Unamfanyia massage, unamnyosha mgongo, unamnyosha mgongo kwa umbali, huku mikono ikiteleza na sabuni au shampoo, ukimfinya mgongo, kwa sababu wanawake wengi wanapenda hiyo kitu. Utakuta mwanaume unaishi na mpenzi wako mwanamke, lakini hujawahi kumpatia massage. It is very wrong. Hakikisha unaminya misuli ya migongo mpaka kwenye mapaja unashuka. Katika kuinama kwake unaambia baby, baki hapo hapo. Kuna muda mwanaume pia unapiga magoti kama unamwomba Mungu msamaha. Unapopiga magoti sasa, yale maji, kwa sababu mapenzi ni uchafu, mapenzi siku zote hayachagui. So yale maji ambayo yanamwagika mgongoni, na we mwanaume unapokuwa umepiga magoti, ni kama uko nyuma ya kiuno chake. Matako ya mwanamume ya huyu mwanamke ambaye unamwona hapo anapokuwa ameinama ni vitamini kwako, ni mpenzi wako. Hata akinyamba akikunya ni wa kwako, hakuna kupa kumpeleka. Sasa basi, unaona hichi kichwa chako hicho jirani hicho, unaenda kwenye mguu wa kushoto, unaanzia chini kupandisha juu, ni kama unakisugua, unasugua kichwa chako, unasugua kuanzia kwenye mguu wa kushoto kupanda juu, mguu wa kushoto kupanda juu. Nywele na kichwa cha mwanaume kwa miguu ya mwanamke, kuna namna anapata msisimko maalumu, msisimko ambao unaitwa Malia teleza, maana yake kaa chini na kuja. Tukitoka hapo sasa, bado anakuwa ameinama, maji akimwagika, akikwambia babe, babe hapa, babe nishike hapa, babe nishike huku, nishike huku, nishike huku, yaani raha utamu, raha utamu, mdogo mdogo tukiendelea hapo, lazima kichwa kinaitwa Shabani kinakuwa kimesha simama na mwili wa mwanamke umeshapata joto. Kumbuka hapo mmeenda kuoga, lakini kuna practices ambazo mnazifanya hapo zinasababisha connection Bluetooth zinafanya kazi. Unapoinuka sasa, huku mikono yako imeshikilia upande wa matiti, matiti unayagusa mdogo mdogo kama unagusa sahani ambayo haina mafuta, mtelezo mdogo mdogo, huku tarimbo imeshasimama. Usiingize haraka sana jirani, kwa sababu sabuni imeshakauka. Hakikisha kile kichwa kile kazi yake ni kusugua, si kuingiza. Mambo ya kuingiza ni baadaye. Unakisugua pale ile mahali mdogo mdogo, kwa nyuma, kwa mbele, kwa nyuma, kwa mbele, kwa nyuma, kwa mbele. Ukisikia mlio, mpaka upate mlio unaitwa, umeusikia? Mambo kama hayo. Professionally, yani hakikisha hicho kichwa unakisugua mahali pale, usiingize makosa makubwa, usiingize mpaka upate huo mlio unaitwa nipe nikupe. Mambo kama hayo, raha utamu, raha utamu. Mdogo mdogo, ukiona ameshaiva mambo yako sawa, unaoga. Kwa sababu wazungu wake, nikisema wazungu namaanisha kuna maji ya aina matatu. Kuna maji telezi ambayo yanatoka kwa mwanamke, kuna mkojo wa kawaida na kuna maji matakatifu. Hivyo vyote havitaki kutoka ukiwa bafuni. Mnatoka mmeshaoga tayari, umeshajua kabisa, umesikia sikia ule mlio. Huu mlio ukishausikiliza, mnakuja upande wa kuingia chumbani sasa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.